Mtoto mchanga anayekadiriwa kuwa na umri wa siku 1 amekutwa amefariki baada ya kutupwa katika mtaro wa maji machafu mtaa wa Mzambarauni, kata Mwembe Songo, manispaa ya Morogoro. Wakizungumza katika tukio hilo la kusikitisha, baadhi ya wananchi na uongozi wa mtaa huo umesikitishwa na jambo hilo na kuiomba serikali kuwachukulia hatua za kisheria wanawake wanaofanya vitendo vya kikatili kama hivyo. Mimi naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Jacob Sonyo, anatupa taarifa zaidi.
Amina James na wakaa Mafisa. Kwa tukio lililotokea leo, kwa kweli mimi mwenyewe tunaumia moyo kwa kweli, siwezi kuongea hapo. Naumia mimi kama mama, na watoto wawili sawa, mmoja ya miaka 5, mmoja ya miaka 3, lakini naumia, naumia sana, haijapendekeza, yani sijapenda kwa kweli.
Naitwa Happy Makanya. Kwa kweli, kwa tukio kama hili lililojitokeza, sisi kama wazazi leo zimetuuma. Huyo binti aliyefanya hivyo, naomba serikali iweze kuchukua hatua ili kukomesha hili tatizo. Yeye ikiwezekana mhusika akamatwe na baadhi ya watu wengine ambao wenye kufanya hivi vitendo vya ajabu, yaani lisijitokeze kabisa. Kwa tunavilaani kama sisi wazazi, tunavilaani na huyo binti Mwenyezi Mungu amlaani huko aliko.
Kwa majina naitwa Rachel Mmali. Tukio hili limetugusa sana na tunasikitika wanawake wote, wakina mama, kwa kweli matumbo yalituuma kwa kitendo cha kikatili cha kinyama mwanamke mwenzetu alichokifanya. Hatuna cha kusema zaidi ya kutuumiza hii hali. Na mimi nikiwa kama mwanamke pia ni balozi wa mtaa, sijapendezewa na hili jambo. Upelelezi utaendelea, na kama kweli kuna yeye amefanya tukio na yupo kwenye mtaa wetu, basi kwa nguvu ya serikali, serikali ina mkono mrefu, tunaamini atapatikana tu, lakini tunaumia sana kwa kweli. Kwa wanawake wote natoa rai, jamani, tusitoe viumbe visivyokuwa na hatia, sababu kiumbe hana hatia yoyote. Lakini hali inafikia hatua inatuumiza wanawake wenzetu, wanaenda kuzaa watoto na kuwatupa mtoto, yani tumezalilika wanawake wote kuona kiumbe kama kile. Tunaumizwa wanawake wote na kina mama wote, tuna machozi kwa kweli, tunaumia sana.
Naitwa Mohamed Salum Mayoela, mwenyekiti wa mtaa Mzambarauni. Katika siku ya leo jioni kwenye saa 11 hivi nilipigiwa simu kwamba hapa kuna mfuko ambao unaonyesha dalili kidogo kwenye mfuko kama ni mwili wa kiumbe. Kwa hiyo tumefika hapa na umati wa watu walikuwa wengi kweli. Baada ya kuona wote tukawa na mashaka kwamba ni kweli huyu ni binadamu. Ndio ilibidi tufanye mpango kutoa taarifa kwanza kwenye kata, alafu baadaye polisi, na walipofika hapa mfuko ule ukafunguliwa, kweli imethibitishwa kwamba ni binadamu kiumbe ambaye baada ya kujifungua huyo mtu nafikiri ndio akaficha hapo, na jinsia ya kike. Kwa hiyo tumesikitika sana, na baadhi ya watu wamesikitika sana, wote waliohudhuria hapa. Hili jambo linasikitisha. Kwa kusema hivyo, tunaachia vyombo vya dola ili vijaribu kufanya utafiti katika eneo letu, tushirikiane ili hatimaye kama atagunduliwa mtu namna hii ili apate adhabu stahiki, kwa sababu si jambo la kufurahisha, imetusikitisha sana wote. Wito kwanza, natoa wito kwanza katika sana sana jamii tunaoishi humu, lazima kwanza tujikague, na kama tungekuwa na ushirikiano wa kujikagua, baadaye yule mtu alikuwa mjamzito hapo mtoto umuoni, ilikuwa rahisi tu kumgundua. Kwa hiyo kama atafanya hivyo, upelelezi ukipita, basi hatimaye huyu mtu atapatikana tu.